Ningependa tufahamisha mheshimiwa, tumemtia mbaroni, lakini baada ya tukio hili alijaribu kukwepa na kwenda maeneo mbalimbali, lakini tuweza kumfuatilia mpaka upande wa Tarakea na karibu na mpakani kule na maeneo mengine, lakini tukafanikiwa kumpata jana maeneo ya Himo akiwa amejificha, lakini inaonekana alijificha kwa mchungaji mmoja wa kanisa. Kwa hiyo upelelezi wa shauri bado unaendelea, na kama ulivyotupa maelekezo mara baada ya kukupa tu taarifa hilo kwamba tutumie nguvu zote, tulitumia nguvu zote, tulimfuatilia kuanzia ile siku ya kwanza baada ya kuwa amemjeruhi Jacqueline, na tuliweza kutrace sehemu alizokuwa anapitia, na tunashukuru sana kwa ushirikiano tuliopata na mkoa wa Kilimanjaro, tuliweza kumtia mbaroni mheshimiwa, na kama ulivyokuwa umetusisitizia kwamba tuhakikishe hili linakamilika kwa haraka sana. Labda nikuhakikishie tu mheshimiwa, kwa maelekezo yako, lakini tunatarajia kwamba kesho mara moja tulipeleke kwa mwanasheria wa serikali baada ya kukamilisha taratibu zingine ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa mheshimiwa.
Sina maneno mengi, kitu kimeshatokea, sio kitu kizuri, na yani mimi nimeumia, yani nimepitia maumivu ambayo sijayategemea, sijawahi kuwaza hata, lakini ndo nimeyapitia. Namshukuru Mungu, navuka, naona naenda, niko sawa sasa hivi. Kila kitu mimi nimemwachia Mungu. Mungu kwanza, yani ndo kila kitu, nimemwachia kila kitu afanye mwenyewe, na najua haya yanayoendelea yote ni Mungu anafanya.
Kinachonisikitisha ni taarifa za uhalifu. Sasa nitoi rai machalii, natoa rai. Mlikuwa mnapewa rai hapa na polisi kata, sijui mnapewa rai na wadogo wadogo. Sasa chukueni hii rai ya mkuu wa mkoa. Kama unajua una kijana wako anafanya mambo mauzauza, unajua una mtoto wako anafanya mauzauza, mimi nataka kuwaambia hivi, nikipanda gari nikiondoka, kaa naye mshauri. Kama ameshindwa ahame mkoa.